Tukiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo ambazo zinazidi kushika kasi na kutanda kunako vichwa vya habari mbalimbali katika mitandao ya kijamii, tuangazie kauli ambayo kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche aliyoizungumza akiwa katika mahojiano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Kocha wa timu ya Taifa Stars kuna kauli ambayo amezungumza pengine ambayo tu wameshindwa kuielewa na kuitafasiri kwa namna tofauti tofauti. Nipo hapa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye tutazungumza mawili matatu kuhusiana na kauli hii. Pengine ilikuwa na maana gani? Kwa nini alizungumza hivi? Mimi ni Karibu Mashaka, ungana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kupata na kusikiliza kile ambacho kimejiri. Beni, kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche akiwa anahojiana na waandishi wa habari alionekana kama vile ni kama anaishtumu fulani hivi au sijajua kama anaongea uhalisia kile ambacho anakiona kwamba kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco kwamba shirikisho la mpira pale nchini Morocco ndo linahusika kupanga muda na kila kitu kuelekea mchezo huu.
Yeah.
Hii kauli pengine Beni ni kama watu wameipokea kwa mapokeo tofauti tofauti, pengine tuangazie ina maana gani na ukitazama ni kuelekea mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili.
Mimi nadhani ni kauli ambayo pengine labda ilimtoka kama binadamu au ilijikuta tu ameshatoka, hatujui, lakini ni kauli ambayo nadhani hata jana wale Skalia alijibia kwamba wao hawahusiki na kile ambacho kimezungumzwa na Adel Amrouche. Wao pengine wataangalia namna ya kumwadhibu au kuzungumza naye kivyovyote vile, lakini ni kauli ambayo sijui, ndio maana nasema nina mashaka kidogo kwa sababu kuna kauli mbili ambazo bado zinafikirisha, ukiachana na hiyo kauli ya kusema kwamba shirikisho la soka la Morocco linapanga muda, yani ni kama linaiendesha kafu vile, sisi umeona, lakini ya anaingia majukumu, lakini siku zote watu tunaamini kwamba muda wa mchezo kwa asilimia kubwa huwa unapanga na watu wenye haki ya nini, ya matangazo, ambao wamerusha matangazo.
Naam. Okay. Maana kile inaingilia majukumu sasa kupanga muda, basi tunataka hivi.
Kwa mfano labda ingekuwa hapa ligi kuu Azam wao ndo wanapanga kwa sababu ndo wana vifaa, ndo wanajua ikifika muda huu kwa mujibu wa kijiografia basi vifaa vinatakiwa vifanye kazi, umeona, kwa sababu sio kifaa kimoja tu, kamera ambayo unaiona sisi na labda ndo ina operate pale tunaona ina shoot nini, hapana.
Ambao
Kuna vitu vingi sana, kuna mambo ya mtandao, yani kutransfer matangazo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa inategemeana sasa ule muda ambao hali yani kijiografia, je, utapata matangazo ambayo ni clear?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo asilimia kubwa watu wanaopanga muda wa mchezo huwa ni watu wa haki za matangazo kwa kushirikiana na nini, na shirikisho husika bana, kwa jiografia ya eneo hili inabidi matangazo tu mechi iwe muda huu tupate kitu ambacho kiko bora sana.
Naam. Okay.
Inaweza kafika mchana tukapeleka mchana, jua likawa kali na tukapata watu weusi zaidi.
Naam.
Si umeona? Kwa hiyo wanashauri, si umeona?
Wakawa ni zaidi ya muonekano ukawa tofauti na
Tofauti na mategemeo. Kwa hiyo hicho kitu ndo kinamata sana, lakini kwa kauli yake nadhani anamshutumu kocha wa Morocco, anashutumu shirikisho la soka nchini Morocco kwamba linahusika kwenye kupanga nini?
shirikisho.
Kwenye kupanga ratiba ya muda.
Naam.
Lakini kitu ambacho ni sio kweli kwa sababu ya kile ambacho nimekizungumza.
Naam.
Yeye labda anajaribu kuzungumza hisia zake ambazo anaziona, pengine kuna muda alitamani uende. Unajua Taifa Stars wako mji mwingine tofauti na Abidjan, wako San Pedro kule ambako wanacheza.
Okay.
Kwa hiyo ni mji mwingine kabisa ambao wapo. Sasa yeye sijui swala la kupanga muda lilikujaje, labda kuna kitu amekiona na ameenda mbali sana, amesema mpango huo muda, lakini yeye mipango yake ilikuwa ni kucheza, yani hakustahili kucheza muda ule.
Au kuna kitu amekiona Beni kikiendelea.
Sasa sijui alikuwa anastahili acheze muda gani.
Ni saa mbili, ni saa mbili mechi inacheza hiyo.
Sasa yeye hakustahili kucheza muda ule. Sijui alikuwa anatamani acheze saa 10, labda ndo approach yake ilikuwa inampeleka huko. Lakini kuna issue nyingine ambayo ameizungumza, anasema kwamba anatumia michuano hii kujiandaa na AFCON 2027. Si umeona?
Okay.
Sasa ukichukua aina ya kizazi alichonacho baadhi ya nyota mpaka kufika 2027 ni uongo, yani ni uongo na ni ukweli ambao haufichiki kwamba watu kama kina Mbwana Samatta sidhani kama bado watakuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sidhani kama kina Himid Mao watakuwepo bado wanatumika kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sidhani kama watu kama Msuva bado watakuwa wanatumika kwenye kikosi cha taifa kwa sababu ni umri unasogea kila miaka inapokuwa inaenda, Mzamiru ya miaka inasogea.
Kina Msuva. Akina Mzamiru, akina nani wa
Wakati angezungumza hivyo Pengine labda angekuwa na kizazi kingine au angekuwa na kizazi kama kina Clement Mzize, kina Dakta Sambi, labda angekuwa na kizazi kama cha kina Yaya Mbegu, angekuwa na kizazi kina Kevin Kijili, ya angekuwa ni rahisi.
Ingekuwa rahisi kutuaminisha kwamba anakitengeneza kizazi kingine,
Ni kweli unaona kwenye kikosi hiki watu, yes, asilimia kubwa
watu na age ya matarajio ya miaka inayokuja hiyo AFCON naizungumzia ni kama vinaendana.
ya vinaendana, lakini ukiwatazama walioko pale mpaka kufika 2027, kuna asilimia kubwa ya kundi kwa shaondoka.
Naam. Okay.
Labda pengine labda ni makubaliano yao na TFF kwamba sisi tutumie michuano kwenda AFCON, alafu yeye kocha kaja akatoa siri kwenye kadamnasi ya watu, kuona kwamba kazungumza tu mimi natumia michuano hii kwenda nini, kwenda kujiandaa kwenye AFCON 2027, alafu jamii, alafu kumbe mipango ambayo alizungumza na TFF hawakutu, yani walikuwa tamani stoki nini nje ya umma, lakini yeye mwenyewe kaja katoa kwenye publicity ya watu na watu wameelewa, na TFF pengine ndio maana unaweza unaona kama ulimsikia jana Karia anazungumza anasema watatafuta namna ya kumwadhibu au kuzungumza naye kivyovyote inawezekana.
Naam. Naam.
Kama lilimtoka ka binadamu, yes, kusameheana kupo, sio hukumu kwa kila kosa, lakini
Kwani Beni, kuelekea mchezo husika kila timu ina haki ya kusuggest muda wa mechi husika,
wanaosuggest ni wenyeji wa mashindano, ikiwa labda wenyeji wa, kwa mfano unajua kuna kwenye
mchezo wa mashindano. Tukisema wenyeji wa mashindano ni Ivory Coast.
ligi tunaangalia mtu ambaye anasuggest muda wa kwa mfano ligi, ligi kuu, asilimia kubwa wanaopanga muda wa mashindano, muda wa mchezo ni watu wa haki ya matangazo, lakini kwa kushirikiana na timu wenyeji. Na hii ni kutokana nilichokizungumza awali kwamba jiografia ya eneo husika. Unajua kuna maeneo ukisema ucheze labda mchana inakuwa ni changamoto, inakuwa ni hatari kwa afya ya wachezaji, lakini bado inakuwa ni hatari kwa watu ambao wanakuletea au wanarusha matangazo kwa watu wengine kutazama, tofauti na wale ambao wanaenda uwanjani.
Okay. Naam.
Lakini kwa michuano hii waandaaji ambao ni Morocco na watu wa haki za matangazo ndo wanaandaa nini? Wanaandaa muda wa mchezo, kwa sababu wao ndo wanajua nature ya nanili ya mazingira nanili ya Ivory Coast ikoje, kwa sababu wao ndo wanajua geographical area ya kila eneo ambalo michuano inafanyaje inachezeka, labda mji kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, hali itakuwa ikifika saa 12 itakuwa kwa mfano kama kitu hapa Kigoma tunasema ndo jua linawahi kufanyaje kuzama, si umeona?
Muda wa mchezo. Kuzama. Naam.
Labda useme Dar es Salaam ndo sehemu ambayo jua linawahi kufanyaje kuzama na linawahi kuchomoza.
Ninayo kuchomoza ndiyo.
Sasa watu wao ndo wanakaa wanaona huku, kwa sababu kujua linawahi kuzama, mechi ipelekwe saa 1, kwa sababu ikija kufika saa 10 itakuwa taa hazito nanili, taa zitaathirika, umeona?
Okay.
Au kufika, si umeona, au ikifika saa 10 au labda mimi natoka kanda ya kati ambapo labda tuseme Tabora, mimi Tabora mpaka mechi inaweza kuchezwa hata saa 10, si umeona?
Lakini Okay.
Mechi inaweza kuchezwa saa 10 kutokana na jiografia inavyozungumza kwamba ya hisia za hali, yani uhalisia, si umeona?
Ya hii si hali ya hewa iliyopo mkoani.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona ni hivyo tu kwamba huwa kuna mazungumzo kati ya watu wa haki za matangazo na waandaaji wa mashindano husika au timu mwenyeji, bana sisi huku ni hivi na hivi na hivi, kwa hiyo muda itakuwa ni sehemu fulani.
Okay. Beni, ukiangalia kwa namna nyingine kwa kauli hii kwamba kauli inaonyesha kuituhumu shirikisho la mpira nchini Morocco.
Morocco ya.
Kauli inavyozungumza katika mazingira haya kuelekea mchezo husika, kuna kitu chochote kinaweza kikaharibika kutokana na kauli hii kwenye kikosi cha mwalimu husika aliyetoa kauli hiyo.
Yeah. Ya, ni kweli inaweza kaathirika kwa sababu yani kwa hiki ambacho kinaendelea Taifa Stars, inaweza kumpa wakati mgumu Adel Amrouche, kwa sababu jana Wallace Karia kazungumza hadharani kabisa kwamba wataangalia namna ya kumwadhibu au wataangalia namna ya kuzungumza naye kwa hii kauli ambayo ameitoa. Manake kocha ametoka kuzungumza kwenye presi ya kuelekea mchezo husika, alafu anaenda kukutana na maneno ambayo pengine papo papo, sio umeelewa vizuri, na waajiri wake kwamba wewe hapo umekosea, hukustahili kufanya hivi na hivi na hivi, na mambo mengine afanyaje, ataendelea.
Naam. Yaani anajibiwa papo kwa papo na waajiri wake. Naam.
Kwa hiyo kiufupi, tusubiri, inaweza kweli ikamtoa mchezoni, lakini mbali na kumtoa mchezoni, yeye mwenyewe ataipokeaje kwamba nimepokea negative ya ni positive, ili maisha mengine afanyaje yaendelee.
Mapokeo yake. Kama ataipokea negative ndio inaweza kaathiri chochote kuelekea mchezo wa leo maana yake.
Yeah.
Naam. Hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumeweza kuangazia katika kile ambacho kimejiri na kauli ambayo ilitolewa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya Taifa Stars Adel Amrouche na kujibiwa papo hapo baada ya muda kadhaa na shirikisho la mpira la Tanzania TFF.
Tumekuwa tukizungumza hapa mengi kuhusiana na swala hili, kauli hii ambayo alitoa kocha huyu mkuu wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Niko na mchambuzi wangu hapa ndani, mimi ni Karibu Mashaka, lakini nyuma ya kamera amehusika Angel Kasonta. Ni kukumbushe, endelea kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na za kijamii zinazoendelea kutokea duniani kote.